Shoprite.
Wakati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Njombe, Deo Sanga alimaarufu Jah People, akiwa ameambatana na kamati ya siasa mkoa wa Njombe wakiendelea na ziara ya kukagua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya elimu katika mkoa huo, amekutana na wanafunzi wawili wenye ndoto za kuja kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi hawa wanaosoma katika shule ya sekondari Matamba wilayani Makete mkoani Njombe, ambao wanafahamika kwa majina ya Abdul Hamis anayesoma kidato cha tano katika shule hiyo pamoja na Alex Chengula ambaye yupo kidato cha kwanza, wamesema kuwa wana ndoto kubwa ya kuja kushika wadhifa wa urais katika nchi ya Tanzania. Wakizungumza na kituo hiki, wanafunzi hao wamesema kuwa wamekuwa na ndoto hizo baada ya kuvutiwa na uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotatua changamoto za wananchi na hivyo kuwafanya kuvutiwa zaidi na uongozi wake, huku wakiamini hata wao wanaweza kushika nafasi hiyo hapo baadaye baada ya kukamilisha ndoto zao za masomo.
Haya, sasa tumusikie na wa pili alichokisema. Ulisema unasoma kidato gani? Cha tano, nakumbuka vizuri. Niwaambie, ulisema unataka uje uwe nani?
Nategemea kuwa rais.
Jamani, hawa watoto hawa wana ndoto kubwa. Sasa viongozi wa mkoa tuliofuatana na mimi, toa saluti hapa, leteni mchango tuwape rais hawa na mawazo ya urais. Mwanze hapa, leta zote kwangu, mimi ndio nakusanya, alafu tutawagawia. Sasa hesabu hela hizi tunataka kukabidhi kwa ndoto za marais wako hapa. Hesabu 120,000. Sasa fanya hivi, 55,000 mgawie mtarajiwa mwenye ndoto huyo hapa, 55,000 mpatie. Pokea bwana, mtarajiwa bwana, una ndoto kali. Mpe tena 55,000 mtarajiwa mwingine naye ndoto ana ndoto kubwa mbele ya safari. Mpe huyo hapa. 10,000 na wewe mtarajiwa mambo mengine. Sasa jamani, ombi langu msome, msijichanganye na mambo mengine, sawa? Na nyinyi mkuu wa shule, chukua majina ya watoto hawa yakayaweka ofisini kwako, hata ukija kutoka wewe, hawa watoto watakwenda vyuo huko mbele mbele, tutakuwa huo tunawafuatilia kujua ndoto zao. Kila la heri.
Kwa majina anaitwa Abduli Hamisi, nasoma kidato cha tano katika shule hii ya Matamba wilaya ya Makete. Nimetokea katika wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Najivunia kuwa hapa Matamba kwa sababu ya ubora wa elimu uliopo hapa na madarasa tuliyojengewa. Ndoto yangu ni kuja kuwa rais. Kilichonipelekea kuwa na ndoto hii au ndoto hii nilikuwa nayo zamani, lakini alini appreciate kwa kiasi kikubwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani hakuna aliyetarajia atakuja kuwa rais na kazi zake anavyozifanya kama tulivyoshuhudia pale mwenyekiti alivyosema, toka wilaya hii kuundwa imeletewa pesa nyingi kupita zote. Kwa hiyo yeye ndo mtu mkubwa ambaye namuangaliaga kila siku, hata katika taarifa habari nyingi nazoziangalia au mtu ambaye namfuatilia ni hayo tu. Ninachokifanya ili kutimiza ndoto yangu ya kuwa rais kama Mungu atajalia, kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele, cha pili kuwasikiliza walimu wanachosema, cha tatu ni kujisomea mimi mwenyewe kwa bidii zote, ikiwemo na kuwasumbua walimu kwa kuwauliza maswali mengi na kunipa matirio yao mengi zaidi.
Kiufupi namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli shule niliyotoka na hii niliyofika, hii imekuwa ni nzuri zaidi kwa madarasa, kwa mabweni, kwa malazi, kwa chakula, kwa kila kitu kwa ujumla. Kiufupi madawati ni ya kutosha, vitanda ni vya kutosha, chakula ni cha kutosha, chakula ni kizuri sana, hata sikutarajia, lakini anafanya vitu kwa kujiamini na anaweza. Napenda kumshukuru pia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe kwa kuniappreciate mimi katika kutimiza ndoto zangu. Mchango wa walimu katika ndoto zetu tulizonazo, nina imani kubwa na wao kwa sababu ukiangalia toka shule hii kuanzishwa, kwa upande wangu mimi A level ni matokeo ya 1, 2 na 3, hakunaga 4 iliyotoka hapa wala 0. Kwa hiyo nina matumaini makubwa na wao, nina matumaini makubwa na form 6 waliopo sasa hivi, hata na C form 5 tuliopo. Matumaini ni makubwa sana kwa sababu hakuna mwalimu anayekosa kipindi chochote. Walimu wana juhudi, wanatupa material mengi, vitabu wanatutafutia. Kiufupi walimu hapa wanaupiga mwingi kama Samia.
Kwa majina naitwa Alex Chengula, nasoma katika shule ya Matamba, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Ni mzaliwa wa mji wa Makambako katika mkoa wa Njombe. Ndoto yangu kubwa, napenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ukiwa rais unaongeza miundombinu katika nchi, changamoto katika nchi zinakomeka kutokana na urais. Ndio sababu ya kupenda kuwa rais. Anayenivutia kuwa kupenda na kuwa na ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi kwa sababu shule hii ukilinganisha zamani 2005 ilikuwa na walimu wanne na vyumba O level 2, lakini alivyoingia madarakani A level imeongezeka madarasa 8, mabweni 4. Ya kikubwa ninachokifanya ni kusoma na kuomba mbinu katika walimu wanijazie material ili nipende ili nitimize ndoto yangu. Kwa mi naona Samia sio mjinga kwa sababu ameona matunda ya walimu haya, ndio maana wameongeza madarasa. Maana hawezi kuongeza madarasa kama haoni kazi za walimu. Kusema kweli, kazi walimu wa hii shule wanafanya kazi. Hata ukiangalia matokeo ya form 6 waliopita wale walijitahidi sana. Yeah.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A ajifunze vya Tanzania
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.